Ukosefu wa mvua umepelekea vipimo vya maji katika bwawa la Ndakaini kupungua maradufu na hivyo basi kulazimu kupimwa kwa maji hapa jijini. Hatua hii imeanza kutekelezwa hii leo na itaendelea kwa kipindi cha miezi mitatu ijayo.
The people who have been receiving water for 4 days, we have to reduce by 1 day so that they receive 3 days. The one who are receiving 5 days will reduce, they will be getting water at least for 4 days.
Hata hivyo, huenda baadhi ya sehemu humu jijini zikakosa maji kwa siku kadhaa. Hii ni kwa mujibu wa ratiba ya usambazaji wa maji kutoka kwa kampuni ya maji ya Nairobi. Baadhi ya mitaa itakayoathirika pakubwa ni pamoja na mitaa ya Karen na Lang'ata kwenye eneo la Nairobi Kusini, mitaa ya Gumba, City Park, Huruma, Pangani na Mlango Kubwa ni baadhi ya ile itakayopimiwa maji eneo la Nairobi Kaskazini, huku hatua hii ikiathiri pakubwa maeneo ya Upper Hill, Nairobi West na Madaraka pia. Maeneo ya Eastlands yatakayohisi makali ya hatua hii ni kama vile Donholm, Komarock, Tasia na Nyayo Embakasi. Asilimia 85 ya maji yanayotumika hapa jijini hutoka kwenye bwawa la Ndakaini lililoko Murang'a.
Somewhere up to the moment, we have only received since October up to now, we have only received 250 millimeters of rain, as opposed to up to about 1,000 millimeters of rain that we normally receive around this time.
Huenda wengi watalazimika kununua maji kutoka kwa kampuni za kibinafsi ili kukidhi mahitaji yao. Hali hii itaendelea hadi pale mvua fupi ya mwezi Machi itakaposhuhudiwa. Patrick Igunza, Citizen Weekend.